Lakini leo tu, si ndio? Kwa hizo dakika chache mmeniruhusu. Mbarikiwe sana. Wachungaji, Mungu awabariki kwa nafasi ambayo mmenipa, si kawaida. Na hiyo hekima Mungu amewapa azidi kuwajaza. Msibaki wa kawaida. Amen. Nataka niombe kanisa jambo moja kabla sijaanza kuongea chochote kuhusu kila ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Angalia simu yako mahali ipo, naomba uizime ama weka flight mode ama silent. Maana nataka kuongea kitu very sensitive na sihitaji distraction. Si tunajua distraction. Kwa hivyo iweke silent mode ama uizime completely kama kweli tunataka tuende pamoja, kwa sababu mambo nataka kuongea ni mambo ya muhimu sana. Ni vile tu mtoto hauwezi kumsilence, lakini ingewezekana hata watoto tungewazima, alafu tutawafungua baada ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tumezima simu ama tumezinyamazisha? Basi nataka uketi vizuri. Nataka nizungumzie habari za kitovu. Kila mmoja guza kitovu. Guza tu chako na usiguze vitu zingine. Vitu zingine nitakwambia baadaye. Sasa ni kitovu tu utaguza. Uko nayo? Umeconfirm kama iko? Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitovu kinaongea na inamaanisha kuna mahali ulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mtu mmoja peke yake ambaye hana kitovu, ama ni watu wawili peke yake ambao katika historia ya uumbaji hawana kitovu. Huyo ni nani? Adam na nani? Maana wao hawakuzaliwa, waliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe uliumbwa, ulitengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulizaliwa. Uumbaji wako ni kupitia kwa mwanadamu. Kwa hivyo wewe ulizaliwa. Kwa hivyo lazima uwe na nini? Na kitovu. Hiki kitovu kimebeba mambo yaliyokuwa na Adam mpaka wa leo. Na mambo hayo yaliyotokana katika bustani ya Eden katikati ya Adam na Hawa, mambo haya yamekufikia wewe leo kwa sababu ya hicho kitovu chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeunganishwa na Adamu kupitia kitovu chako. Nimesikia pastor akihubiri habari za laana kukula kwa jasho, si ni kweli? Jasho hii, aliyelaaniwa kula kwa jasho alikuwa nani? Alikuwa nani? Na kupitia kwa Adamu, laana iliyotokana na makosa waliofanya pamoja na mkewe na kikao na nyoka ndicho kilisababisha laana ikapita juu ya Adamu. Na laana hiyo ilipopita juu ya Adamu imetuathiri mpaka sisi watu ambao miaka elfu ngapi baadaye hata hatukuwahi muona, tumemsikia, lakini tumeathirika na laana aliyoitoa Mungu juu ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliepuka laana ya Adamu katikati yetu? Maana Mungu alipokuja katika bustani ya Adamu, kauliza Adamu, maana ni yeye aliyepewa mamlaka ya kumiliki, yeye aliyepewa mamlaka ya kupeana majina, ni yeye aliyepewa mamlaka ya kupeana mwongozo. Alipoulizwa na Mungu habari za kula tunda, Adamu hakubali. Yeye alimlaumu nani? Hawa mke wake. Laana kwanza na nyoka ilianza na Adamu aliyepewa majukumu. Baada ya Adamu kumlaumu mkewe, laana ilipita moja kwa moja juu ya Adamu. Mungu baada ya kumalizana na Adamu akamrudia Hawa. Akamuuliza Hawa, ulifanya yale mambo? Hawa alisemaje? Alisema nilidanganywa. Hapo hapo laana ikapita bila majadiliano, Mahoji. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo laana iliyopita kwa Adamu, kwa Hawa, ndio hii inaathiri wamama mpaka wa leo, si ni kweli? Nyoka aliyekuwa katika sehemu ya muhimu sana kuhakikisha watu wanapata laana, yeye hakuulizwa chochote na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuuliza, kwa sababu umefanya haya, na kuanzia leo utaenenda kwa tumbo, na mchanga ndicho kitakachokuwa chakula chako, na nimeweka uadui katikati yako na kizazi cha mwanamke, ama nimeweka uadui kati yako na mwanamke na kizazi chake. Mwanamke akikupata afanye nini? Atakuponda kichwa. Na kizazi cha huyu mwanamke kikikupata vile vile kitafanya nini? Kitakuponda kichwa. Nawe ukifanyika kupatana na mwanamke ama kizazi cha mwanamke, mdone wapi? Na ndio mambo pastor amefundisha hapa, mwanamke na nini? Na nyoka. Kwa hivyo mwanamke na nyoka kuna vyenye. Bwana Yesu asifiwe. Ni wanawake wangapi hapa wakiona nyoka wataiua? Nyosha mkono. Hamtaruka juu ya mabati? Mko na uhakika? Basi mbarikiwe nyinyi wajasiri. Mimi hata nikiona nitaruka juu ya hii madhabahu, kwa sababu ya kile ninajua nyoka anaweza kunifanyia, maana aliamrishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kumaliza muda wako mwingi, nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Fungua nami katika kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 4. Tusome habari fulani. Ezekieli 16 mstari wake ni wa 4 na wa 5 peke yake.
4 anasema, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutetea lolote, samahani, ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Siku ile uliozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni baba, mimi ni mume. Mke wangu yuko hapa lakini mtamjua baadaye. Si ni kweli? Watoto tuliwaacha huko kwa kikapu. Hatukuja na wao. Tumekuja kujibamba. Bwana Yesu asifiwe. Na next time kongamano la kina mama likiitwa, na wewe kuja na mtu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapanga turudi hapa kila mtu na simpigie Yesu makofi jamani. Ama ninyi mmepona, mhitaji watu wenu kupona? Wanahitaji kupona. Basi next time tutakapowahitaji watakuja. Mfunge kamba, mfunge kwa hicho kipochi chako, mlete hapa. By fire. Pigia Yesu makofi mazuri. Biblia inasema tangia ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa, na ulichukiwa na ulikataliwa. Kitovu kimsingi tunajua wakati mtoto anakuwa tumboni mwa mama, huo ndio mrija unapitisha chakula kwa mtoto. Afya ya mtoto inategemea mama kupitia kwa kitovu. Chakula anachokula mama, hayo madini, iwe ni afya, yawe ni magonjwa, yanapitishiwa kwa kitovu kuingia kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uhai wa mtoto kwa sehemu unategemea mama. Na mama aliyebeba ujauzito, Kama kuna vitu atavifanya visivyo sawa, kuna uwezekano mkubwa alichokibeba kikaathirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama mjamzito kila mara anajitahidi sana mambo anayofanya, kutembea kwake, chakula anachokula, maongezi, mambo anayoshughulika nayo yanalinda sana kiumbe alichokibeba. Wamama, ni kweli? Katika kipindi cha ujauzito kuna changamoto ambazo akina mama wanapitia. Unajua sisi si akina hatubebangi mimba, sasa hatujui sana mambo ya mimba. Tunafanyanga kusikia na kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaelewa kwa sehemu, kwa sababu wakati mwingine inabidi Mungu akuvalishe ujauzito ndio ujue unapozungumza habari za ujauzito unasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuji tu kuropokwa mambo tumesoma kwa vitabu peke yake. Kwa kipindi ama kwa sehemu lazima uvalishwe ujauzito. Na wewe ni baba, hautazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo anayoyafanya mama anayafanya akiwa makini sana, akiwa mwangalifu asije akakidhuru kiumbe alichokibeba. Na kila mama aliye na ujauzito siku moja, wakati mmoja, hatimaye anatarajia aone matunda ya ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo furaha ya mama aliyebeba mimba. Lakini sasa kuna mambo ambayo yanazungumziwa kuhusu uhusiano wa mama na mtoto. Eti kwamba wewe umezaliwa, umetoka kwa tumbo, lakini kitovu hakikukatwa. Inakuwaje kitovu hakikukatwa? Wewe ni mama mkubwa, wewe ni mama umeoleka, wewe ni mama umepata kibali na ukajaliwa kuwazaa watoto wako. Wewe ni wawili, wewe ni watatu, wawe ni wanne, watano, mimi nimejaliwa 7. Hamwezi kunipigia makofi jamani? Nafikiria kupata watoto 7 ni mchezo. Ala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Barikiwa sana pastor. Kumbe pastor ndiye anaelewa peke yake hapa. Nyinyi hamuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Umejaliwa kupata jamii yako, lakini hapa inasemekana kitovu chako hakikukatwa. Namaanisha mahali ulitokea, mahali ulilelewa, mahali ulikuzwa, mahali ulizaliwa, mahali unakoita kwenu haujatoka. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Ndio maana nilisema simu zisimwe ama zisimwe. Hebu ongea, kuna watu wa Mombasa hapa, tueleze vizuri. Sisi Kiswahili si chetu bwana. Sisi ni watu wa bara. Watu wa bara, Bwana asifiwe. Kumbe tuko wengi, nilikuwa nafikiria niko peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao bado wako kwao, maana haukukatwa kutoka kwenu. Wewe leo hii wewe ni mama, umejaliwa ndoa nzuri tu, umejaliwa mume mzuri, lakini kila wakati faraka ikitokea ni wewe mama wa kwanza kuambia mume wako, ninarudi kwanza, na isitoshe nina kitanda. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ujasiri mwingi sana unasema kwa madaha, kwa kujigamba, kwa majivuno, kwetu si kufukuzwa. Hello. Ulioleka nini kama kwenu haukufukuzwa? Si ungeolekea mtu wa kwenu mmoja? Hello.
Tungewalekea mtu wa kwenu mmoja. Ulitoka kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kitovu hakikukatwa. Kitovu hakikukatwa. Maana kitovu kingelikuwa kimekatwa, ukishaingia kwako, unajua umeingia kwako na miguu yote na kichwa na nywele na makucha na tumbo na kila kitu. Napenda sana pastor mmoja katikati yetu, sitakwambia ni yupi. Anasema hapa nilikuja na stoki, nimepandwa hapa. So hata baba afure kama mandazi apasuke, anasema ngo, hafanyi nini? Hangoki. Watu wa Mombasa wanasemanga ngo. Sisi hatujui kusema ngo, sina jino hapa. Sasa hakuna kitu nitaguza. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye amepiga kambi, amekita kambi, ama naongea na mtu wa kungoka. Biblia inasema ulikataliwa, hapakuwa na jicho la kukuhurumia. Wapendwa, tumezaliwa katika mazingira ya kukataliwa. Tumezaliwa katika mazingira ya ushirikina. Tumezaliwa katika mazingira ya kichawi. Tumezaliwa katika mazingira ya mambo mengine hatuwezi kueleza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na imebidi, kwa sababu wewe hukuchagua mzazi, ukubali mahali ulikotokea. Imebidi ukubali kwamba hawa ndio watu wawili waliofanya ujambazi, ujangili, ukaidi na uhasama wa kunileta kwa hii dunia. Wewe unajua you are a partner in crime. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tuko hapa lakini sisi ni partners in crime with those who brought us in this world. Because people are just enjoying their life. And boop. Hello? Wewe ni huyo mtu? Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe ulikuja kimajestically kama Queen Elizabeth na mkeka mwekundu. Wengine wetu hapa ilikuwa tu watu walikuwa kwa raha zao tu. Alafu wakaanza kuulizana maswali. Hello? Kitovu. Kitovu kinabeba mahusiano. Na katika ulimwengu wa roho, mambo yale yaliyofanywa mahali ulitokea, hayo ndiyo unabebeshwa. Kwa kupenda, usipopenda, inabidi umebeba mambo haya. Na unapoyabeba mambo haya, hauna ufahamu ya kuyakana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ufahamu wako bado mchanga kiasi kwamba hauwezi kutofautisha lililo jema na lisilo jema. Kwa hivyo inabidi umebebeshwa mambo ambayo hukufaa kuyabeba. Inabidi umefanyishwa mambo ambayo hukufaa kuyafanya. Inabidi umebebeshwa mizigo ambayo hukufaa kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hukujua blood group yako ni gani. Ulipoenda kwa daktari akakwambia wewe ni group A, wewe ni group O, na wengine ni O negative ya mashida, wengine ni O positive ya mashida zao, mwingine akaambiwa ni A, B, C, D, mwingine akaambiwa ile aliambiwa. Ni nani alichagua damu anayoitaka kuibeba mwilini mwake? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kitovu, hiyo damu uliozaliwa nayo ikanyonywa ikaisha, ukabeba damu ya mtu mwingine tofauti. Ulibebeshwa damu in the name of wewe hauna damu. Tumepiga darubini katika mwili wako tukagundua hauna damu. Kwa hivyo wewe unafaa tukuongezee damu. Ni wangapi wameongezewa damu hospitalini? Siogope. Amen. Barikiwa sana. Kwa sababu leo hiyo damu haitatoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema uhai wa mtu umebebwa.
katika damu. Kwa hivyo umebebeshwa uhai wa kiumbe usichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hauna mamlaka, hauna ufahamu, hauna elimu, haukujua utakachokifanya hata baada ya ile damu kuingizwa katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitovu. Geukia jirani yako mwambie kitovu leo kinakatwa. Leo kinakatwa. Maana kuna watu wameokoka lakini vitovu havijakatwa. Kuna watu wameoleka lakini vitovu za mama yao na kwao havijakatwa. Kuna watu wanafanya kazi lakini kwa sababu ya vitovu ya mazingira ya uchawi, vitovu havijakatwa. Kuna watu wanafanya kazi nzuri lakini kwa sababu ya vitovu pesa wanazopata haziwasaidii. Kuna watu wamepata watoto lakini watoto wanaliwa kwa sababu ya vitovu. Kuna watu wako kwa ndoa lakini hiyo ndoa haikufaidi kwa sababu ya kitovu. Maana ulikotokea ndoa haikuwahi kufurahiwa. Na kuna watu leo hii nilisikia mtumishi akiwaambia hapa ndoa ni heaven. Hey, mlijua kila alikuwa anasema kweli? Bwana Yesu asifiwe. Labda kama kuna mmoja alielewa, lakini mwingine anashangaa, yani ndoa ni mbinguni aje? Hello? Kitovu kikikatwa utaelewa ndoa ni heaven. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndoa yako kuzaliwa kwake kumeunganishwa na mahali ndoa zisizofurahiwa zilichipukia. Ndoa yako ni moja ya kati ya nyingi zilizochipuka katika mazingira ya kukataliwa. Ulipofanya kuoleka wewe, wazazi wako walikataa, si ni ukweli? Mtoto wako wa kwanza ulipompata alikataliwa kwa sababu wewe ulikataliwa ulipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeishi kuvumilia maisha ya ndoa kwa sababu uliambiwa ndoa ni kufanya nini? Sema ishindwe. Ndoa sio kuvumilia. Ndoa ni kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ndoa sio kuvumilia. Na kama unavumilia yako inakatika leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa sio kuvumilia. Kama ndoa ingelikuwa kuvumilia, Mungu hangeianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndoa ingelikuwa kuvumilia, ingekatwa wakati wa Nuhu. Na Mungu afungie hiyo biashara hapo, aseme baada ya Nuhu hakuna kuoa na kufanya nini. Lakini sisi ndio tumejenga mazingira ya kuvumilia ndoa. Mungu hakukusudia tuvumilie ndoa. Mungu alitaka tufurahie ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe unavumilia ndoa yako, leo inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linasema li karibu sana nawe na liko katika kinywa, hilo neno. Kwa hivyo lazima ubadilishe ufahamu wako, mtazamo wako kuhusu ndoa yako, kwa kujua kitovu bado kimeniunganisha. Mambo ninayoyapitia ni mambo aliyoyapitia baba yangu na mama yangu. Mambo ninayoyapitia ni hali iliyofanyika kwa babu na nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu umelelewa katika misingi ya kuambia msichana wangu, binti wangu, ndoa ni kuvumilia. Wewe kaa kwa bwana yako tu, mambo itaisha. Unavumilia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka saini wa 20, bado unavumilia. Are you normal? Are you normal? Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi jiuliza inakuwaje mateso kwa muda wa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka imefika miaka 20, wengine ni miaka 10, bado unaambiwa ndoa ni kufanya nini?
Are you normal? You are not. You are not. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, lazima uelewe. Go back. Mzungu anasema go back to the scratches. Jiulize tatizo liko wapi? Na kama kuna tatizo, mimi kama personally Josephine, mimi si Josephine lakini Bwana asifiwe, ninaweza kufanya nini kubadilisha hii hali? Lakini ulichofanya wewe kubakisha hiyo hali ni kwa sababu ulitupa lawama. Haukuona sehemu yako ya kuhusika ubadilishe mazingira. Wewe ulikuwa mwepesi wa kutafuta mahala pa kutupa lawama, na ulipopata mahala pa kutupa lawama, ulitupa lawama na ukabaki kwa comfort zone yako, na umeendelea kunungunika na kulalamika mpaka wa leo. Hello? Naongea na mtu? Some Ezekiel 18. Hapo mbele kidogo tu, mstari wake ni wa 2 na wa 3.
Nasema ya kwamba, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli, mkisema baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli.
Hamtakuwa na sababu ya kuitumia methali. Makosa walioyafanya wazazi yametuathiri sisi kama kizazi, ama end product, because you are the end product ya wazazi wako, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mambo walioyafanya wao yametuathiri sisi kama kizazi cha hawa wazazi. Na wengine wetu wazazi walituleta duniani na wakainua, hawapo. Kwa hivyo hawawezi kupatikana ukawauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tulipatikana katika mazingira ya aibu, mazingira yasiyotakikana. Na kwa sababu ulipatikana kwa mazingira yasiyotakikana, umeibeba aibu yako asifu ni wewe uliyefanya. Huwezi ongea, umeoperate under low esteem. Wewe umekubali kuwa kitu kisichokuwa, kitu cha kujidunisha. Sio watu wamekudunisha, bali ni wewe umejidunisha kwa kukubali ulipatikana kwa aibu, kwa sababu uliambiwa. Wewe hukuwa ukizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu uliambiwa wewe ni mtoto wa kichaa, wewe ni mtoto wa kisirani, wewe ni mtoto wa... Acha nisiongee mambo mengine, ni mazito. Ukakubali kubeba, na si wewe uliyeshiriki tendo la kuleta aibu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka moyo wako upone. Hukushiriki tendo la kuleta aibu, lakini umebebeshwa aibu ya kupatikana kwako, nawe ukaikubali. Ni wakati sasa ukatae. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ukatae, si wewe. Wale waliofanya makosa wabebe mizigo, si wewe. Ndiyo, kwa muda huu wote, kwa kipindi hiki chote umebeba laana isiyo na sababu. Muda huu wote umebebeshwa mizigo isiyokuwa yako. Muda huu wote umeteseka mateso yasiyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hukupata ufahamu, hukupata elimu itakayokuelekeza katika maamuzi ya kukataa aibu uliobebeshwa.
Makosa uliobebeshwa, laana uliobebeshwa, ulibebeshwa na ukakubali kubeba. Baadaye sana ndio unakuja kugundua, jamani, nimebebeshwa mizigo hii na si yangu, kuna wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo mizigo lazima irudie wenyewe. Tutabeba laana za watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema msemo huu, methali hii haitapatikana wapi? Israeli. Israeli ni wewe. Na Israeli ni teule. Ni taifa teule. Biblia inasema Israeli hakuna nini? Laana. Hakuna laana wapi? Israeli. Na kwa nini wewe ubebeshwe laana isiyo yako? Na ndio Mungu anasema haitawezekana uendelee kubeba methali hii ya mateso. Haitawezekana wewe ambaye ni mteule wa Mungu, mtu ambaye umemkiri Yesu ndani ya maisha yako, kuendelea kuaibishwa. Hello? Naongea na mtu? Haitawezekana. Kwa sababu hiyo laana sio yako. Na methali ndiposa itengenezwe, inamaanisha kuna jambo limetendeka, kuna jambo limetukia, likajirudia, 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 ikawa methali. Hii ni ugonjwa ya kwetu. Hii ni maisha ya kwetu. Huu ni umasikini wa kwetu. Sisi tunaolekanga hivyo, hatuendangi kwa harusi. Kwetu watu wafanyangi harusi. Kwetu hii ni ugonjwa inajulikana, watu wote wa kwetu wanagonjekanga huu ugonjwa. Kwetu watu hawakangi kwa ndoa, watoto wanazalianga nyumbani, wasichana hawasomi, wanazalia nyumbani. Leo tunakataa. Bwana asifiwe. Wazazi wako hawawezi kukuzalia kwao na wewe uridhike, ufurahie kuzalia kwenu na bado uko na starehe. Bwana asifiwe. Huwezi tulia wakati wazazi walifanya makosa yao kule, nawe umejipata katika mwenendo huo huo na umekubali na ukarithia kuendeleza azima yao. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Tutakubali. Tutakubali. Biblia inasema msemo lazima ufanye nini? Msemo, methali ifanye nini? Methali inakatika. Anasema hii methali haitarudiwa tena Israeli. Hii methali ya watoto kuzaliwa nyumbani. Mama, we umezaa wasichana wako warembo wazuri sana. Kuna mzazi anatakianga mtoto wake mabaya? Kunaye? Na kwa nini? Kwa sababu shangazi zako wamezalia nyumbani. Kwa sababu dada zako walizalia nyumbani. Na wewe hata ukizaa mtoto amekuwa, umemsomesha, umesumbuka kwa sababu ya huyu mtoto. Na hata wengine ndoa ziliharibika kwa sababu ya watoto. Ulikataliwa kwa sababu ulipata ujauzito usiotakikana, usiotarajiwa. Mtoto amezaliwa, amekuingiza kukaingia kwa biashara zisizompendeza Mungu. Lakini umeketi ukakubaliana na hiyo hali, kwa sababu ukiangalia historia kutoka kwenu, mama, hata mama yako mzazi alizalia kwao, dada yake alizalia kwao, hakuoleka. Aliingia kwa ndoa ya kwanza kakataliwa, kaingia kwa ya pili, kaingia kwa ya tatu, na hata leo ako kwa ya nne na hana amani. Na wewe pia uko nyuma ya huyo mama tu, umezalia nyumbani, umeingia kwa ndoa ya kwanza, haikuwaka. Na wewe umeokoka, umeruka, ukaingia kwa ndoa ya pili, umeendelea, ukaona hapa hakukaliki, ukaruka, ukaenda kwa ya tatu, things are still not working. Bwana Yesu asifiwe. Nasema lazima huo msemo ukatike. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama umejipata katika huo mtindo, huo msururu wa mambo yaliyotukia kwenu, wewe ndio pioneer, wewe ndio kiongozi, wewe ndio mtangulizi wa kubadilisha mambo kwenu. Bwana Yesu asifiwe. You are turning the tables round. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayataendelea kuendelea jinsi ambavyo yametangulia kukua. Hey, napenda ile kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Some wa Korintho wa kwanza 6:16. Wa Korintho wa kwanza 6:16.
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 6:16 inasema hivi: au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda
Imetosha.
dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Ilikuwa tu 16 na 17. Bwana Yesu asifiwe. Rudia mtumishi, rudia pole pole. Rudia tu pole pole.
Nasema ya kwamba au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye.
Amen. Kitovu, umezaliwa katika mazingira yasiyompendeza Mungu, kizazi kilichokataliwa na Mungu, ukafanyika mmoja wa kukataliwa, kwa sababu wewe umetokea katikati ya watu waliokataliwa. Umetokea katika jamii ya ufukara. Wewe hukuchagua kuzaliwa katika ile jamii, lakini umejipata umetokea katikati ya hiyo jamii ya masikini. Masikini na umasikini na ufukara has been the order of the day, na imekuwa ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hamjui, ukiungwa kahaba mnakuwa mwili mmoja na kahaba, na aliyeungwa na Bwana anakuwa roho mmoja na nani? Kwa nini tumekubali kubakia katika hali ya ufukara na umasikini na kukataliwa? Kwa sababu tumejua tulitokea katika kukataliwa, tulizaliwa katika kuonewa, tumezaliwa katika watu ambao hiyo jamii ni mikosi, watu ambao kwa kijiji inasemekananga kwa ile jamii ya huyo mzee fulani usiwahi oa katika hiyo boma, ama usiwahi oleka kwa jamii ya ule mzee pale. Wewe hukuchagua kuzaliwa kwa jamii ya huyo mzee, lakini kwa sababu umejipata umetokea katikati ya jamii ya huyo mzee, Biblia inasema kukataliwa kwa huyo mzee, wewe automatically unarithi, maana umeunganishwa na huyo mzee wa jamii iliyokataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe baada ya kugundua kwamba umezaliwa katika jamii ya watu waliokataliwa, hata shuleni napata mtoto wako akienda shule kwa sababu imegundulika ama imejulikana ni mtoto wako, anatengwa. Mtoto hawezi perform, na haperform kwa sababu yeye ni mjinga. Ni ile stress ambayo inakuwa induced ama inaingizwa kwa huyu mtoto, maana pale shuleni kuna kejeli inapita. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtoto anapofedheheshwa, anapofanyiwa dhihaka, mtoto huyu anahisi kujitenga, anaji-isolate. Kipindi anajitenga, Kumbuka mission ya shetani katika Yohana 10:10. Kazi yake ni kuiba, auwe na afanye nini? Aharibu. Wakati huyu mtoto amejitenga, adui anapata nafasi kuanza kumhubiria huyu mtoto mambo ambayo ni very negative. Mtoto atakuwa violent, atagenerate hasira isiyo na sababu. Wewe pia utachangia kwa kusema huyu mtoto amekuwa mtukutu. Walimu pale shuleni watamkataa mtoto wako kwa sababu ni mtukutu. Wakati mtoto si mtukutu, alijipata amechipukia kwa jamii ya watu wa kukataliwa. Na hiyo roho imevaa wanafunzi shuleni, imevaa walimu shuleni, imevaa marafiki zake kwa kijiji, wamemkataa mtoto wako. Mtoto anaumia kwa uchungu, anatafuta mbinu za kulipa kisasi. Na wewe ambaye ni mzazi wa kumsaidia haujui. Bwana Yesu asifiwe. Ni watoto wangapi tutawapoteza katika hali kama ile? Ni wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaibuka na tabia zisizo za kawaida, lakini kwako unafikiria ni jambo la kawaida mtoto kubehave vile. Kumbe ni roho imekuzunguka. Na wewe ambaye unafaa kusimama kwa pengo kumdai huyu mtoto, haujafanya hivyo. Kipofu amewahi muongoza kipofu? Wazazi leo tutatoka kwa upofu. Wamama leo tutoke kwa upofu. Tuponye jamii zetu. Nataka ndoa zetu zipone. Tufurahie mazingira ya ndoa. Tuinue kizazi tutakachokifurahia, sio kizazi kilichokataliwa na kulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeunganishwa na watu walioonewa. Tumeunganishwa na watu waliokataliwa. Tumeunganishwa na watu wa mikosi. Nasi licha ya kujua kwamba tumeunganishwa na watu wa mikosi, tumeridhika na tuko very comfortable na kukaa na watu wa mikosi. Hata tumekubali kuitwa watu wa mikosi kwa sababu kule tumetokea tuko na historia nzuri, tunajua hilo ndilo jambo linafanyika kule tulitokea. Bwana Yesu asifiwe. Sema sio mimi, nimekataa, sio jamii yangu. Wakorintho wa kwanza 10:19. Nataka twende haraka maana nitashtukia masaa yamenipita. Wakorintho wa kwanza 10:19.
Nasema ya kwamba
Basi
basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo, lakini vitu vile
wavitoavyo.
wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Nataka mtu mmoja kati yenu aniambie, ulipozaliwa ulifanyiwa nini? Mmoja tu aniambie, ulipozaliwa ulifanyiwa nini? Mmoja niambie. Inua tu mkono, nyosha mkono niambie. Nyinyi wote ni kama mimi, hamjui. Na wewe ulipozaa mtoto wako ulimfanyia nini? Hello? Kuna zile shanga zinafungwa kwa mikono. Nazijua? Zile shanga. Kuna zile za shingo. Kuna zile za viunoni. Na kuna zile za miguu. Watoto hufungwa. Sasa nieleze, huwa wanafungwa kwa nini?
Acha wa Nairobi hao wajifanya wajui, lakini wanajua. Nataka Wakisii wanieleze. Mami nieleze. Mpe mic, mpe mic, mpe mic. Nataka tujue kwa nini watoto hufungwa shanga. Weka on your mic.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi before niokoke ilikuwanga SDA, nikizaa mtoto wangu mother in law alimwekea hii ya mkono, akasema inazuia macho mbaya. Hiyo tu ndio najua.
Pigia Yesu makofi. So mjue kuanzia leo mtoto wake ako secured na macho. Haya, tupate mwingine atueleze. Kuna mtu wa macho mbaya hapa ananiangalia, mbona nasikia joto? Haya, tupate mwingine atueleze. Tueleze tu, tunafundishana. Tunafundishana. Feel free. Umeona mkono mahali? Kuna mkono pale. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nilipopata mtoto wangu, mamangu mzazi alimusonea nini, akaenda akapewa kijiti fulani, akamwekea kwa nini besti hapa na hapa, ili kuzuia, yani kumfanya meno yake itakapomea isisumbue.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Mwingine wa mwisho. Peana hapa mbele. Peana hapa mbele. Nataka tupate siri, si ni kweli?
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mimi nilipozaa mtoto wangu wa kwanza, kuna mama alikuja akaniambia hii chenye kinatoka kwa hii kitovu, akaniambia hii ikitoka uiweke mahali ikauke, usone mtoto kwa vesti hapa na hapa, isiwe macho mabaya.
Macho tena. Kuna mkono pale nyuma. Tunafundishana wapendwa. Tunafundishana. Mama Blessing, unataka kutuambia kitu? Haya, peana hapa. Peana hapa, leta kwa pastor hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anapozaliwa, mimi niliambiwa, si mama yangu ako hapa. Ako wapi? Wakati mtoto amezaliwa, ili kitovu kipone, unaenda unatafuta mavi ya lizard. Alafu esagara. Unamwekea hapa. Alafu anapona haraka. Si ni hivyo Wakisii? Inakuanga hivyo. Alafu na hapa ile inakunianga ndio. Na hii ya kufunga hapa, wakati unawekea mtoto kumfungia hapa, kama mume wako akona mpango wa kando, mtoto hawezi kuwa, haitamdhuru hata akikuja akimwangalia, hiyo inamlinda na ama sangi, ama sivyo Wakisii, ama sangi na kigoro kwa Kiswahili. Yeah? Yeah? Hivyo. Aya, na hapa hii ya kufunga hapa hivi ni ya kumkatisha at least atoke vizuri, smart posture. Ama sivyo? Inakuanga hivyo, niliambiwa, sikufanya. Na ya mguu hapana, sijui. Hiyo ni maritati na hapa.
Barikiwa sana pastor. Mtu anajua ya mguu atuambie. Pea mama pastor atueleze ya mguu. Huyu pastor, mama pastor atueleze.
Halo. Mimi vile najua hiyo ya mguu, wakati mwanamke umeoleka, Hiyo unawekwa ni alama ya Mkisii. Ukioleka wewe sasa ushakuwa mwanamke, huendi kutafuta mzee tena. Hiyo inawekwa kwa mguu.
Kama Masai.
Hiyo sasa ni alama.
Haya. Haya, pewa watu wa Nairobi watueleze. Nao wakizaa huko wanapelekanga Gikomba ama wanafanya nini? Hakuna wamama watumishi wa Nairobi hapa wako na watoto. Watumishi mmejificha, mmefukua konokono. Haya. Hakuna mtu amelamba mafuta ya nguruwe hapa. Ama kamfupa kuweka kwa mlango. Hakuna mtu ako na kamfupa? Kanguruwe unaweka hapa. Hapa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kuna mtumishi hapo nyuma anataka kutuambia jambo. Mpe microphone. Mpe Aska. Mama Abigail. Amen. Barikiwa sana pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini hatukusaliwa town wote, wengine tulisaliwa ushago. Kwa Kikalenjin, mtoto akifungiwa kitu kwa shingo kama shanga, ilikuwa ni kinga kwa ajili ya macho. Watu wenye macho mbaya wakimwangalia haitamuaffect. So ilikuwa kama kinga. Mafuta ya nguruwe pia ilikuwa inatumika kama protection. For example, umepata mtoto, unaenda clinic, unampaka hiyo mafuta, mtu wa macho mbaya akimwangalia hatakuwa affected.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kitu. Na hebu nisomee Jeremiah 35 verse 16. Jeremiah 35. Umepata? Some verse 8.
Amen. 35.
Mstari wa 8.
Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyetuamuru kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu.
Msome mstari wa 16. 35.
Basi kwa kuwa wana wa Yonadabu mwana wa Rekabu wameitimiza amri ya baba yao aliyoamuru, lakini watu hawa hawakunisikiliza mimi. Kwa sababu hiyo asema Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, tazama nitaleta juu ya Yuda na juu ya wenyeji wote wa Yerusalemu mabaya yote niliyotamka juu yao, kwa sababu nimesema nao
Wasinisikilize.
wasinisikilize, nimewaita wala hawakuniitikia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukuwe makini. Hello? Kwa mambo wapendwa wameshuhudia. Sijui kama wewe umejifunza, mimi nimejifunza jambo moja. Si wao, lakini walielekezwa kufanya mambo waliyoyafanya. Ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao tumewasikiliza wakiongea, mambo walioyafanya haukuwa uamuzi wao, lakini ulikuwa ni ushauri, yalikuwa ni maamuzi kutoka kwingine, wao wakashirikishwa na wakayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza mtu wa Mungu ambaye unajua ukweli.
Maana mambo haya ndiyo yanamaliza kizazi. Mambo haya ndiyo yanatukula na kutumaliza. Leo hii unasema Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka. Lakini bado unamshauri mtu kwa sababu ulishauriwa. Na wewe unamshauri mtu. Huyu binti mchanga ambaye amepata mtoto, unamwambia kwa sababu mimi nilishauriwa nikafunga wangu, na wewe enda ufunge wako. Si ni ukweli? Sasa sikiliza. Hapa ni wana wa Yonadabu. Huyu baba yao aliyewaagiza mambo aliyowaagiza hayuko, alikufa. Mungu akawatumia nabii kuwafundisha, kuwaeleza habari za Mungu. Hawakusikia, walikataa kwa sababu ya mambo waliozingatia kutoka kwa baba yao. Biblia imesema sisi na wana wetu na wake, na hivyo ndivyo ilivyo hata kwa Wakisii. Si bado mnakatana? Mmenyamaza. Tutoe nguo. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko kukatwa, it is just a driving force. Ni influence. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu binti aliyekatwa si kupenda kwake. Na ninajua wengi ambao wametoroka maeneo haya kukimbilia maeneo salama kwa sababu ya kuepuka kisu. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kisu, sikiza vizuri mtu wa Mungu, inua shingo vizuri niangalie. Hicho kisu kime affect. Leo hii kuna wamama hapa, ukiwauliza ndoa ni nini, ako na watoto, lakini ukimuuliza what is the test of being with a man, atakwambia sijui. Is it true? Why is it so? Kwa sababu uliathirika, uliathiriwa na ukaathirika, na una flow katika channel na pipeline ya mateso continually. That is why hata tendo la ndoa huwezi kufurahia. Na ukiulizwa watu wanafurahianga tendo la ndoa, unashangaa huyu ametoka wapi na anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu niwaulize, kuna wamama huwa wanafurahia tendo la ndoa? Kunao? Na kuna wamama ambao hawafurahii na hata hawajui namna ya kufurahia tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kitovu. Mambo yaliyofanywa kwa sababu ya itikadi, kwa sababu ya mila, kwa sababu ya tradition, tumeyabeba mpaka kuyaleta katika current generation. Na hatujasaidia hiki kizazi namna ya kujikwamua na kujitoa katika haya makucha ya ubeberu wa wazazi wetu waliotutangulia. Bwana asifiwe. Mungu akachukizwa na wana wa Yonadabu kwa agizo walilolifuata kutoka kwa baba yao. Mungu anasema wametii amri ya baba yao wala hawakunisikiliza mimi. Leo hii mtumishi wa Mungu, Mungu anakuambia anachukizwa na hizo tabia, hizo mienendo, mambo unayobebana nayo yasiyompendeza. Amekuagiza kupitia kwa neno lake, lakini hukumsikiliza Mungu, umeamua kufuata mila ya kwetu wa Kisii inasema, mila ya Waluya inasema, mila ya Wakikuyu inasema, mila ya Wakamba inasema, mila ya Wataita inakuanga, mila ya Wajaluo inakuanga. Yesu alipokuja hakuleta dini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Petro, wakati Yesu anasulubiwa, Petro alimkana Yesu. Do you know why? Lakini tunajua alimkana Yesu.
Ni kama wewe tu unakuja kanisani kila Sunday, unaambia watu umeokoka, lakini huyu Yesu unayesema unamjua, huyu Yesu unayesema unamwabudu, haumjui. Hiyo ndio iliyokuwa sababu kubwa ya Petro kumkana Yesu. Maana Yesu aliyemuona akienda kusulubishwa sio Yesu aliyemjua waliotembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamjuaje Yesu wako? Maana huyu Yesu wako lazima umjue personally, sio kwa habari za kuelezwa tu na mchungaji wako. Lazima uwe na uhusiano wewe binafsi na huyu Yesu wako, ndiposa hautajipata katika nafasi ya kumkana. Lakini wakati matanga imetokea, si tumenyweshwa madawa na tumeokoka, Yesu anakuwa ameenda wapi? Wakati umefiwa na mke ama mume ama wazazi wameaga, unapata unaambiwa kawaida baada ya siku 3 lazima tutakusanyika tena sote kama jamii tuanze kunyoa vinywele. So wananyoanga hapa. Wewe ukisema haunyoi yote, wanakuambia hapana, tutanyoa yote, tutanyoa tu kidogo tu, kidogo. Umeshiriki ama haujashiriki? Unaambiwa kwa sababu nyinyi ni watoto wa huyu baba na yeye ameaga. Kikamilifu katika mila zetu watoto lazima watibiwe. Mnaletewa concoctions hapo ambazo hamjui ni nini. Nyinyi mnakunywa in the name of lazima baada mzee kuzikwa siku 3 lazima watoto wa mzee wanyweshwe nini? Ama zingine wanapakwa, zingine mnalambishwa. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaenda to an extent wanaambiwa lazima uchanjwe chale. Na kuna vitu vinanyunyiziwa, damu ikitoka unanyunyiziwa hiyo dawa. Hello? Kitovu. Uliunganishwa na mambo unayoyapitia mpaka katika ndoto. Tuko na spiritual husbands. Nisikia mkisema mambo ya spiritual husbands. Wako na wanakuja kwa sababu they have legal ground to access your life. Hao mashetani wako na legal ground, wako na sababu ya kutosha kuingia kwa maisha yako na kufanya chochote ambacho anataka kufanya. Na ndiposa hata leo mahali tumeketi hapa, kuna watu wanajua kilichofanyika jana usiku, lakini kwa sababu ya guilt, kwa sababu ya uoga, hawezi kuambia mume wake, hawezi kuambia mchungaji, kwa sababu atashangaa, ataonekanaje. Leo lazima kitovu kikatwe. Some Zakaria 10:2. Zakaria 10 mstari wa 2 peke yake. Kwa maana
Zakaria 10:2 nasema, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao wauguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo, wateswa kama sababu hapana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Vinyago vinanena. Ni vinyago vipi? Si tunajua vinyago? Kuna mtu ajui kinyago? Bwana Yesu asifiwe. Vinyago ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kuna sanamu zinanena. Kuna sanamu zinanena. Na hizi sanamu zinanena kwa sababu umeunganishwa nazo. Haziwezi kunena kwa maisha yako kama hauna uhusiano nazo. Kwa hivyo kuna sanamu umejiunganisha nazo. Labda ni sanamu za wafu, labda ni sanamu za uchawi wa kwenu, labda ni sanamu za itikadi na mila za kwenu.
Kupitia mavazi, kupitia hata nywele, kupitia chale. Hizo roho zimeingizwa ndani ya mwili wako. Kwa hivyo katika himaya yako hizo vitu ziko very much present. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu zimepata kibali, zinanena na kucontrol maisha yako. Na you have no authority over them. Kuna vitu vinakucontrol ambavyo hauna uwezo na mamlaka juu ya hivyo vitu. Na hivyo vitu ndivyo vinakuelekeza. Katika Warumi 7, Biblia inasema, ninalolipenda silitendi, na nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Halo? Ni nini hii haupendi kufanya lakini unajipata ukifanya? Ni nini hii unataka kufanya lakini hauwezi kufanya? Kwa sababu ya nguvu ya sanamu katika himaya yako. Hadi kitovu kitakapokatwa katikati yako na hiyo sanamu, hapo ndipo utakuwa huru. Lakini hata ukiishi kwa wokovu miaka 100 na bado kitovu chako kimeunganishwa na sanamu, mpendwa, wewe ni mmoja wa wale wataambiwa ondoka, fanya uamuzi. Mpendwa, wokovu sio wa kubembelezewa, ni uelezwe ukweli, ufate ukweli, upate kuishi na kufurahia maisha yako ya wokovu. Ukikataa kufuata na kufanya jinsi Yesu anakuhitaji, ni wewe atakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kubembelezea wokovu. Siwezi. Mpendwa, siwezi. Lakini nitakueleza kinachokupasa wewe kufanya katikati ya wokovu wako ili ufurahie wokovu wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nataka upone. Nataka ufurahie Mungu. Zaburi 115 mstari wa 3 inasemaje? Naelekea kumaliza mtumishi. Naelekea kumaliza. Zaburi 115 kuanzia mstari wa 3. Lakini
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitokalo lote amelitenda, alitakalo lote amelitenda.
alitakalo.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya mwanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Wasifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumaini.
Hizi sanamu tumezijaza katika maisha yetu. Itafika kipindi hizo sanamu zitakuwa ni kazi bure kwako. Zitakuwa ni mzigo kwako. Achana na hizi zinazonena kwa maisha yako. Maana hizi ambazo umeunganishwa nazo, kitafika kipindi zinaonekana lakini haziongei. Zina vinywa, hazitasema zikusaidie. Zina mikono inayoonekana lakini hazitaguza, hazitatoa hiyo sauti. Acha leo zina control maisha yako kwa nguvu, lakini kipindi kinakuja mpendwa, hizo sanamu, hayo madhabahu, hayo maagano uliyojiunganisha nayo hayataweza kukusaidia, maana yatakuwa mzigo mzito kwako. Heri wewe utakayelisikia neno ujitoe, ujikate, ujing'oe katika madhabahu hayo. Uokoe jamii yako, uokoe kizazi chako, uokoe mume wako, uokoe na mtoto wako, ujiokoe na nafsi yako.
Maana Biblia inasema Mungu anamtafuta mtu mmoja tu, mji upone. Na huyo mtu ni wewe. Huyo mtu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Malizie na Deuteronomy 12. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wake ni wa 3 tunapotamatishia hapo.
Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati mstari wa sura ya 12
mstari wa
3.
inasema, nanyi zifunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na mashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni.
Rudia pole pole, rudia tu pole pole bila haraka. Nataka hii izame.
Nanyi zifunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na mashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo, wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake.
Hebu anzia mstari wa 2. Kuna kitu nataka kujua pale.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakifanya nini? Kwa hivyo kuna mahali palikuwa pakitumikiwa kufanya mambo ambayo yanafanyika leo. Na wewe ni mtu uliyepewa uwezo na mamlaka kupaharibu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Umeunganishwa na mahala. Na hapo mahala ndipo Mungu anakuagiza wewe sasa, kwa sababu ya mafanikio yako, kwa sababu ya kupona kwako, lazima upaharibu pale. Gideoni akaambiwa, rudi kwa baba yako. Mtumishi wa Mungu nisikize. Gideoni aliagizwa na Mungu, rudi kwa baba yako ukayaharibu madhabahu ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua wewe ukiambiwa kurudi kwenu unasema wewe unajua baba yako vizuri sana kuliko watu wengine wote, si ni ukweli? Utasema baba yako watu wamuelewi, wewe unamjua na huwezi ukaribia huyo mtu maana ni simba marara. Kuna mkate mgumu mbele ya chai. Hello? Baba yako ni mkate mbele ya chai. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni habari za Mungu, kama Sauli alibadilishwa akaitwa Paulo, sioni kama baba yako hawezi badilika. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni akaambiwa rudi kwa baba yako. Gideoni akasema, kama kweli ni wewe Mungu unanituma, nataka ishara. Akapewa ishara ya kwanza, hakuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa anaandaliwa kwenda vitani, si tu kubomoa madhabahu ya baba. Na aliuliza kama tu vile wewe unauliza, huyo mtu nitamwendeaje? Sasa kuna kitu ambacho wengi hatujui. Bado tumeunganika na hayo madhabahu, lakini tunayapiga vita. Inawezekana. Umewahi ona mtu yeyote kwa serikali anayepiga serikali vita anaendelea kuwekwa kwa hiyo serikali? Exactly. Sasa hicho ndicho sisi tunafanya. Tunapigana na madhabahu ya kwetu ya uchawi, waganga, ushirikina, na bado tunatumikia hayo madhabahu. Halo, unajiumiza bure. Nataka niulize Wakisii swali. Bwana asifiwe Wakisii. Wakisii mpo? Kwa nini mmeua wamama wengi na wazee wengi lakini uchawi haishi? Niambiwe, nataka kujua. Vile tu mmenieleza mambo ya kamba.
Inakuwaje mmeua akina baba wa watu, shangazi wa watu, wajomba wa watu, lakini uchawi unazidi kukua na kunenepa? Jack, niambie, ni nini inafanyika? Mweke on your microphone tafadhali.
Mtu akiwa na watoto wake kama 5 hivi, kama yeye ni mchawi, anatenga watu wawili. Labda anatenga msichana na mvulana wenye wanaweza enda safari moja. Na huyu mwingine badala aende kuzaa na yeye atapeana. Sasa ndio maana inaendelea inaendelea.
Na wewe ni Mkisii original ama wewe ni fake?
Pana. Mimi ni original. Kwetu ni Kisii. Nikaoleka Kisii, nikasoma Kisii.
Na inakuwaje hukupata kitu?
Mimi
Wewe
mwenye alizaa mama yangu hakupata na baba hakupata. Ndio sababu sikupata na mimi.
pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Keti keti Jack, wewe ni mama mzuri. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watumishi wale wanataka kupona. Uchawi hauwezi isha Kisii kwa kuchoma na kuua watu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka msikie na msikie vizuri. Mtauana, mtaisha. Makaburi ndio mtajaza kwa maboma, na uchawi bado unaendelea. Uchawi hata haupeani vile unasema. Halo? Uchawi ni roho. Unatumia mwili mmoja. Mnapoangusha mwili, kwa sababu huu mwili unatumika kutekeleza uchawi, nyinyi mtaangusha huu mwili, mtaenda mtauzika. Uchawi umevuka, umetafuta mwili mwingine wa kutumika nao. Halo? Naongea na mtu? Kuanzia leo, hawa wazee mnawaonea bure. Wachaneni na wao, waenjoy maisha yao ya mwisho ile kidogo imebaki. Acheni kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Uweni uchawi unaofanya kazi ndani ya hawa wazee. Lakini mtamaliza hawa wazee, na nyinyi kizazi ambacho kinainuka ni laana mtakuwa mnarithi tu. Ni laana mtakuwa mnarithi. Maana hizo roho zitakuwa zinawalilia, damu yao itakuwa juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema angusha maashera. Gideoni alienda usiku na kwa maagizo ya Mungu na fahali wawili akaangusha madhabahu yakaanguka. Gideoni akaondoka akaenda zake. Asubuhi baba ya Gideoni alijiliwa na wazee wa kijiji. Walikuwa wapi na walikuwa wamelala? Halo? Biblia inasema ilikuwa usiku wa katikati ya usiku. Watu wote wamelala. Sikiza. Kila madhabahu ya kwenu ambayo inafanya kazi, elewa kuna altar watchers. Altar watchers ni kama CCTV. Hello? Naongea na mtu? CCTV ikiwa kwa kanisa hili haiwezi kukudhuru, lakini inapeana real time information kwa yule ambaye ana watch. Sasa yule ambaye ana watch kwa screen ndiye anapeana instructions kwa strikers. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo iwapo utaenda kuvamia madhabahu bila kuharibu spiritual CCTV za kwenu, mpendwa, utafuatwa, utamalizwa, utakamatwa, Utafungiwa. Simama kwa miguu yako. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe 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 ni Mungu Baba.
Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Maishani mwangu mimi ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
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 Ni wewe Masia.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Yesu.
Ni wewe Bwana.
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 Ni wewe Roho.
Ni wewe Roho.
Ni wewe Roho.
Ni wewe Roho.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe wa kuchunguza.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe wa kuponya.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe wa kuinua.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe wa kubariki.
Ni wewe Bwana.
Wa kuvunja madhabahu ni wewe.
Ni wewe Bwana.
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 Basi fungua kinywa chako, enda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nimekuja. Nimesikia kweli yako kuhusu mateso yanayonitesa mimi. Kumbe yanatokana na kitovu. Kumbe kuna siri ya madhabahu ya kwetu yaliyoinuliwa na ndiyo yanayonitesa. Lakini nimesikia neno lako, umesema kwamba Bwana, kuna madhabahu yaliyounganishwa na kitovu changu. Mimi nimezaliwa katika mateso na ndiposa ninateseka kwa sababu ya kule nilikotokea. Hivyo ninakataa na kuvunja kila utawala. Mwambie Bwana, leo nimesikia neno lako na ninatubu na kuungama kwa sababu ya kuenenda kwa mazoea katika ufalme wa giza. Nimetumikishwa na madhabahu ya kwetu, nimetumikishwa na utawala wa kwetu, nimetumikishwa na ufalme wa kwetu, madhabahu ya uchawi na uganga, Mambo niliyounganishwa nayo katika utoto, mambo niliyounganishwa nayo kupitia kwa maneno, mambo niliyounganishwa nayo kupitia kwa lawama, mambo niliyopitia ndani kupitia kwa laana. Kumbe ni laana inayotembea, kumbe mimi ni laana inayotembea, kumbe mimi ni kukataliwa kwa sababu ya kule nilikounganishwa. Nimeunganishwa na madhabahu ya laana, nimeunganishwa na madhabahu ya kukataliwa, nimekataliwa tokea utotoni. Usinyamaze, maana kitovu ni kizito, kitovu kina siri. Leo ni kuondoa maagano ya kitovu. Hicho kitovu kimekutesa kwa sababu ya mambo yaliyopita na wazazi wako, kwa mambo uliyojifanyia mwenyewe ukiwa kijana. Leo unafuta mambo hayo, maana yalisimamishwa katika anga yako. Kumbe kuna siri za mateso ziliagiziwa maisha yako. Kuna utawala wa kichawi, kumbe uliagiziwa maisha yako. Leo tunatoa kila siri, hizo siri za ushirikina, hizo siri za kichawi, leo tunakataa. Kumbe hiki kilio unachokilia, kumbe kinatokana na kilio ulichorithi. Wewe uliridhishwa kilio, kilio kilichokuwa na wazazi, kilio kilichokuwa na mababu, kilio kilichokuwa na mamama, kilio kilichokuwa na wajomba, kilio cha mashangazi, kilio cha wajomba. Leo unakitoa hicho kilio cha wajomba, hicho kilio cha babu, hicho kilio cha nyanya, hicho kilio cha shangazi, leo unakitoa. Hizo mimba zimetoka, leo unakataa, leo haitatoka. Wametoa mimba nyingi, kumbe ni chatu wa kwenu aliagizwa kula watoto. Huyo chatu wa kwenu aliagizwa kula watoto. Leo chatu anauawa. Leo kuna kitovu, kitovu kinakatwa. Hicho kitovu cha mateso, hicho kitovu cha kukataliwa, hicho kitovu cha laana leo kinakatika. Leo tunakata, tunakata kitovu. Leo kitovu kinakatwa, leo kinakatwa. Kateni, kateni, kateni kitovu, kateni kitovu, kata kitovu. Kumbe kitovu kiliamriwa. Leo kitovu kinakatika. Leo si mwili wako, hautaunganishwa na madhabahu ya uchawi, madhabahu ya kishirikina. Hizo laana za mashamba leo hazitakutesa. Leo tunaangusha, tunaangusha hizo ibada zao, kila madhabahu yaliyosimamishwa, madhabahu ya kishirikina leo tunayatoa, hayatakutesa tena. Hizo ibada za kichawi, ibada za majina, ibada za damu ya ukoo, ibada za maneno yaliyotamka ukiwa tumboni, hayo maneno ndio yanakutesa. Leo tunakausha kila bahari ya laana, kila bahari ya mateso, kila bahari ya aibu. Leo tunakausha, leo tunakausha. Ndio hiyo, ndio hiyo. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, wasaidie watumishi wako. Roho wa moto, wasaidie watumishi wako. Wamelisikia neno Bwana, wako tayari, wako tayari, wamefungua mioyo kwa sababu ya kitovu. Kitovu kinakatwa, hicho kitovu cha shosho, kitovu cha babu leo kinakatwa. Hicho kitovu cha laana, laana ya mashamba, huyu alizaa na ndugu yake. Hicho kitovu cha zinaa leo kinakatwa. Wamekuita majina, majina ya malaya, leo unakata kwa jina la Yesu. Toeni, toeni, toeni laana, toeni laana, laana ya mateso leo inatoka, leo inatoka. Hautateseka, hautateseka. Hiyo laana ya mateso leo inatoka, leo inatolewa. Wewe sio wakufa, leo inatolewa. Wewe sio wakufa. Kando hiyo laana, hiyo laana ya mateso. Kumbe ni baba aliapa hicho kiapo cha laana, leo unakikata. Uwezo umepewa, mamlaka umepewa. Baba, wafungue. Uwezo wako Mungu umeruhusiwa katikati ya watumishi. Hawa ni watumishi waliolikubali Jina lako ndani ya mioyo yao. Ni watu walioapa kutembea na wewe, ni watu wamekubali kulibeba agano lako. Funguka, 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 funguka. Roho wa moto shuka juu yao, roho wa moto shuka juu yao. Vifungo vinakatika. Ninaona nyavu, nyavu za kukataliwa. Ninaona nyavu zinateketezwa. Ninaona nyavu zinachomeka, nyavu za uchawi, nyavu za ushirikina, nyavu zinakatika. Ninaona nyavu zinakatika, nyavu za vifungo, vifungo vya uchawi. Naona nyavu, nyavu za uzazi. Ninaona nyavu, nyavu za magonjwa. Ninaona zinakatika, nyavu zinakatika. Ninaona moto, moto unachoma. Kuna moto wa roho, kuna moto wa roho, kuna moto wa roho, kuna moto wa roho, kuna moto wa roho. Baba wa Baba, wewe ni moto. Shuka juu yao, anza kuchoma, choma hizo nyavu. Ninaona nyavu, ninaona nyavu, nyavu zinakatika. Naona vifungo zinakatika. Huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi. Ninaona moto juu yake. Huyu ni mtumishi huyu. Mbona amebadilishwa akakuwa kiti? Huyu amefanywa kiti, amebadilishwa kuwa kiti, tena kiti cha mchawi. Huyu ni moto huyu. Baba nibadilishie, badilisha na huyu, badilisha na huyu. Huyu amebadilishwa akafanyika kiti cha mchawi. Huyu ni mnara, huyu ni mnara, huyu ni mnara tena wa uchawi. Roho moto shuka juu huyu, anza kuchoma, anza kuchoma. Huyu ni kwa tumbo, naona kitovu kinawaka moto, ninaona kitovu kinawaka moto, naona kitovu kinawaka moto, ninaona kitovu kinawaka moto. Funguka, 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 funguka. Ni huyu, huyu ni kiti, huyu ni kiti, kiti cha mchawi. Huyu amebadilishwa kwa sababu ya maagano, maagano ya maagano ya shamba, maagano ya chale. Huyu ni maagano ya damu. Roho Bwana msaidie huyu, msaidie. Ni maagano ya damu. Ninaona damu inanena, kumbe ni damu ya mjomba. Muondolee maagano. Huyu ni mashtaka, mashtaka yaliyosimamishwa. Naona yanatolewa, naona yanatolewa, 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 yanatolewa. Huyu anawaka, naona tumbo linawaka, tumbo linawaka moto. Hiyo nyoka imewekwa kwa tumbo, inaanza kuchomeka. Tumbo ya huyu inawaka, kumbe ni nyoka aliagizwa. Huyu ni nyoka wa kula watoto. Ninaona nyoka anachomeka ndani ya tumbo la huyu, ninaona linachomeka hilo joka lililoagizwa kula watoto wa huyu. Huyu ndoa yake mahali imezikwa, inatolewa ndani ya hizo chupa, ndani ya hilo kaburi mahali waliwekwa. Ninaona wanatolewa kwa hayo makaburi, watoe kwa hayo makaburi. Naona wanatolewa kwa mashimo mahali waliwekwa, wanatolewa, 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 watoe kwa mashimo, kwa mashimo waliozikwa. Naona makaburi yanafunguka, makaburi ya wachawi. Naona makaburi, malaika wa upanga shukia kwa mchawi. Mchawi wa huyo leo anakufa, mchawi wa huyo leo anaaga, huyo anaaga, anaaga na uchawi wake. Funguka, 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 funguka. Ninaona nyungu, naona nyungu, nyungu zinapasuka. Malaika upanga, pita kwa hizo nyungu mahali zimefichwa kwa mto, Ninauliza msako, ninauliza msako wa uchawi ndani ya watu waliopandiwa uchawi. Baba, unasema pando huku lipanda, unaenda kuling'oa. Anza kuyang'oa. Kuna mapando ya kigeni. Naona mapando, mapando ya mauti. Ninaona mapando ya mauti, mapando ya kishirikina yanang'olewa. Ninaona kwa huyu, naona kipaji cha uso kinawaka moto. Roho Bwana, msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie na huyo, saidia na huyo, mtoe kwa hiyo chupa, mtoe kwa chupa. Huyu anatolewa, huyu anatolewa kwa chupa. Huyu sio wakufa. Toeni mauti kwa huyu. Huyu aliagiziwa mauti kwa madawa. Hayo madawa yanawaka moto. Naona yanawaka, naona mikono, naona kwa mikono inawaka moto. Huyu anatolewa kwa ibada za madawa. Ni ibada za madawa zinatolewa juu yake. Naona nywele zinawaka moto, kichwa cha huyu kinawaka moto. Naona kichwa kinawaka, kichwa kinawaka, kichwa kinawaka moto. Naona kinawaka, kichwa cha huyu kinawaka moto. Funguka, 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 funguka. Roho Bwana msaidie, Roho Bwana msaidie, Roho Bwana msaidie, msaidie huyo, msaidie na huyo, saidia na huyo, saidia na huyo, saidia na huyo, saidia na huyo. Huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi, huyu ni nabii. Ninauliza msako, msako wa watumishi, msako wa watumishi. Huyu ni mtumishi, huyu ni utafutie manabii, manabii wa sauti, manabii wa sauti, manabii wa sauti. Roho Bwana nitafutie, unawajua, unawajua manabii wa sauti, manabii wa sauti utakaozungumza na wao, wale umetaka kunena na wao, wale umeweka chapa yako, wanaosikia sauti yako, manabii wa sauti. Ninauliza nabii wa sauti, nitafutie. Roho Bwana walete, wakusanye mahali wako, mahali wamejificha, maana kitovu kinakatwa. Unasema hawa lazima kikatwe, hawa kitovu kichakatwa, lazima vitovu vikatwe, na ni watumishi wako. Nimeuliza msako wa roho, pita katikati yao, nitafutie manabii tena wa roho, hawa uliowatenga wa kutoka na sauti, Baba, uliokusudia kutamka ndani yao, au unaotaka kwa sauti yako unanena na wao, wanasikia na unataka kuwatumia. Baba, walete. Ninauliza msako, msako wa nabii, tena nabii wa sauti, walete, walete, walete. Ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu. Huyu ni nabii tena wa sauti, tena wa sauti, tena wa sauti. Ninanena waziwazi, anasikia lakini anaogopa. Kwa nini anaogopa? Kwa nini anaogopa huyu? Huyu ni nabii wangu, huyu. Huyu ni mtumishi, nitamtumia. Ninataka huyu, ninataka huyu, nitatumika na huyu, nitatoka na huyu, nitatoka na huyu. Huyu nimemweka alama, huyu nimemweka alama, nimemweka chapa, tena chapa yangu. Nitatoka na huyu, huyu nitamtumia wa kurejesha jamii. Huyu ni wa jamii, huyu ni wa sauti. Atakataa ubaya, atapinga maovu, hataona maovu yakitendeka kwa jamii anyamaze. Huyu hatanyamaza, huyu hatanyamaza, hatanyamaza, huyu hatanyamaza, hatanyamaza, hatanyamaza. Huyu ni huyu, ni huyu.
Ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu. Roho Bwana ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto. Roho Bwana ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto. Roho Bwana ongeza moto. Huyu ni nabii, huyu ni nabii tena wa sauti. Huyu ni wa kuonya, huyu ni wa kuonya, ni wa kuonya. Huyu ni wa kuonya, huyu ni wa kuonya. Huyu ataonya, ataonya, ataonya. Huyu ni wa maonyo, huyu ni wa maonyo, huyu ni wa maonyo, huyu ni wa maonyo, ni wa maonyo. Huyu ni wa kuonya, huyu ni wa kuonya, ni wa kuonya. Huyu atarekebisha, atarekebisha, atarekebisha jamii. Huyu atarekebisha. Ninamtuma huyu. Huyu ataanza na kwao. Huyu ninamtuma kwao. Huyu ni nabii, ninamtuma kwao. Atatoa uchawi. Huyu ataharibu uchawi. Huyu ni wa kuharibu, ataharibu uchawi. Ninampa nguvu tena mamlaka ya Gideoni ninayaachilia juu yake. Huyu atatumika kama Gideoni. Ndio huyo, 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 ndio huyo. Roho Baba msaidie, muulize huyu. Roho Bwana muulize, ulize na huyu. Huyu ni mwombezi, mbona anafichwa mambo? Huyu anafunuliwa mambo na ananyamaza, kumbe ni kitovu. Huyu mwombezi. Bwana Bwana muulize, Roho Bwana muulize, niulizie huyu. Huyu ni mwombezi, huyu mwombezi. Kwa nini jamii inateseka akiangalia? Na ni yeye nilimpa siri. Huyu ni mwombezi tena wa sauti. Huyu ninanena naye na ananyamaza. Nimempa siri tena za kanisa. Huyu nimempa siri, siri za jamii. Huyu nimempa siri na ananyamaza. Roho Bwana muulize, Roho Bwana muulize, muulize huyu, mbona ananyamaza? Roho Bwana muulize, kumbe ni kitovu. Leo kinakatwa. Kata kitovu, kata kitovu, kata kitovu, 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 kitovu cha huyo, kitovu, kata, kata cha huyo, kata kitovu. Huyu ni kaburini, ameunganishwa kwa makaburi, anaona wanaume. Huyu ni wanaume wanakuja kwake. Roho Bwana muondolee, kata ni kitovu cha makaburini. Hao wanaume wa roho leo wanaondolewa. Kata juu ya huyo, kata, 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 kata juu ya huyo, toa kwake, toa juu yake, muondolee huyo, muondolee, muondolee na huyo, toa kwa huyo, toa kwa huyo, toa, toa kwa huyo, toa kwa huyo, toa. Msaidie Roho Bwana katika hicho kimya. Nauliza mamlaka tena ya Roho, ingia ndani mwake. Nabii wa sauti, mwombezi wa sauti, mwombezi wa sauti. Bado kuna wawili, kuna wawili wamejificha, kuna wawili wamejificha. Roho Bwana watoe. Hawa ni waombezi, hawa ni waombezi, hawa ni waombezi. Mbona wamejificha maovu yakitendeka kwa jamii? Huyu ni mwombezi na nimuonyesha mambo, naye ametulia hapa. Roho Bwana muulize mahali ameketi, ongeza moto. Mahali ameketi, ninauliza moto, tena moto wa Roho. Mahali ameketi, Roho Bwana muulize, Roho Bwana muulize, huyu ni mwombezi, kwa nini ananyamaza hapa? Na yeye ni mwombezi wa sauti. Leo nazungumza kwa mwombezi wa sauti, ni watumishi wa sauti. Muulize, muulize, muulize. Ongeza moto, ongeza moto. Mahali ameketi ndio huyu anatibuka.
Ndio huyu anatibuka. Ndio huyu anatibuka. Roho Bwana muulize. Muulize huyu. Kwa nini ananyamaza? Na nimemuonyesha mambo ya kwao. Nimemuonyesha mahali uchawi ulizikwa. Kata kitovu. Kata kitovu chake. Naona kitovu kinakatwa cha huyu mwombezi. Naona kitovu kinakatwa. Huyu anajiuliza. Huyu anajiuliza maswali. Roho Bwana msaidie. Huyu mbona anajiuliza maswali? Anasema sio mimi. Anasema sio mimi. Roho Bwana muulize. Roho Bwana muulize. Muulize. Katika hicho kimya hatapata amani hadi atakaposimama kwa nafasi. Hadi atakaposimama kwa nafasi na kutekeleza niliyomwagiza. Huyu ni moto. Hata kama ameketi. Huyu ni moto. Huyu ni moto. Ni moto. Ni moto. Roho Bwana muulize. Muulize huyu. Muulize. Muulize. Ni huyu. Ni wewe. Roho anasema ni wewe. Kwa nini unakataa? Kwa nini anakataa? Huyu anakataa. Huyu anakataa. Roho Bwana muulize. Roho Bwana muulize. Anasema sio mimi. Anasema sio mimi. Roho Bwana muulize. Kwa nini anakataa? Anasema sio mimi. Na huyu nimemweka chapa. Huyu nimemtenga. Huyu na kwao. Anaona vita vikali katika ndoa yake. Anaona vita kwao. Huyu kwa nini anakataa? Roho Bwana muulize. Roho Bwana muulize. Muulize huyu. Ni huyu nimeweka. Nimeweka chapa. Ni huyu nimemtenga. Ninampa siri lakini anakataa. Anasema sio mimi. Roho Bwana muulize. Muulize. Ni mtenge. Mtenge huyu. Mtenge. Mtenge huyu. Mtenge. Anatengwa. Naona anatengwa. Naona anatengwa. Anatengwa. Naona anatengwa. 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 Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Roho Bwana muulize. Ni moto. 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 Huyu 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 ni moto. Kwa huyu wachawi wataanguka. Kwa huyu jamii itaregeshwa. Kwa huyu jamii itapona. Kwa huyu kanisa litapona. Huyu ni wa kuinua vipawa. Huyu ni wa kuzalisha. Huyu ni wa kuzalisha. Huyu atazalisha. Huyu ni wa kuzalisha. Ni wa kuzalisha. Anazalisha. Atazalisha. Huyu ni mkunga. Ni mkunga wa vipawa. Huyu ni mkunga wa vipawa. Ni mkunga wa vipawa. Shuka juu yake. Roho Bwana muulize. Naweka juu yako. Pokea hizo nguvu. Pokea mamlaka. Pokea nguvu mpya. Pokea uwezo mpya. Funguka. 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 Ninaona kibali. Ninaona kibali. Kibali. Kibali kinaachiliwa kwa huyu. Huyu ni kibali tu. Anahitaji tu kibali akatumike. Huyu ni kibali tu cha kutumika. Ni kibali na akatumike. Ni kibali. Ni kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Ni uwezo wa Baba ndio huo unashuka juu yako. Uwezo wa kibali ndio huo unashuka juu yako. Hautaonewa na adui. Hautaonewa na adui. Utakomesha vifo kwenu.
Utakomesha kifo. Hizo vifo vya kwenu vinakomeshwa. Ni wewe Baba na kuhitaji ukakomesha mauti, hayo mauti ya kwenu, hizo vifo vya kwenu. Baba nasema ni wewe utakomesha. Nasema ni wewe unakomesha. Ni uwezo unapewa, ni uwezo unapewa wa kukomesha vifo. Ni wewe unakomesha vifo. Hakutazikwa, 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 hakutazikwa kwenu. Maana unakomesha, unakata vitovu. Kitovu cha mauti leo kinakatika, leo kinakatika. Kitovu cha mauti kinakatika, kitovu cha mauti kinakatika. Na ni wewe unakata, maana uwezo umepewa wa kukata kitovu, kitovu cha mauti kinakatika. Asante Bwana, asante, asante Bwana. Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya watumishi hawa uliowatenga. Ninaomba chapa yako, ninaomba chapa yako, ninaomba chapa ya Roho, ninaomba chapa ya utumishi, ninaomba chapa yako juu yao. Ndio hiyo chapa, ndio hiyo chapa. Ninaomba chapa, ndio hiyo chapa. Katika hicho kimya ninaona chapa inaachiliwa kwa watumishi waliotengwa. Chapa inaachiliwa. Wengine ndio hiyo moto inashuka kama moto, wengine inashuka kama baridi. Ni Roho anafanya, ni Roho anaachilia, ni Roho anaachilia chapa. Ni chapa inaachiliwa, ni chapa inaachiliwa. Chapa, chapa, chapa ya nabii, chapa ya uombezi, chapa ya nabii, chapa ya muonaji. Huyu ni muonaji, chapa ya uonaji. Huyu ataona mahali wameficha, paka wa mahali wameficha uchawi wa mavazi. Huyu ataona. Funguka, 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 funguka. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Umeruhusiwa katende ndani ya watu wako, wasitembee katika vifungo vya ukoo. In Jesus name.